Msanii na mwigizaji wa Bongo Movie nchini Tanzania anayefahamika kama Menina, ambaye aliweza kujipatia umaarufu mkubwa sana kupitia shughuli zake za ushereheshaji ambazo kipindi cha nyuma alikuwa akizifanya na Dr. Cheni, lakini baadaye akaweza kuhamia katika muziki bila kusahau uigizaji wa filamu, yani Bongo Movie nchini Tanzania. Sasa taarifa kubwa ambazo pia ni taarifa za masikitiko na Watanzania wengi wameweza kusema viatu alivyovivaa Menina kiukweli binafsi yangu siwezi kuvivaa, ni viatu vya aina yake, kwa sababu Menina hivi karibuni aliweza kubahatika kupata mtoto mdogo na tayari alikuwa yupo katika ndoa, yani yeye na mumewe. Sasa taarifa kubwa ambazo zimeweza kuwashtua watu wengi, ilhali hivi karibuni Menina alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja vizuri sana na kuweza kuhamia katika usanii kwa kuimba nyimbo za Bongo Flava, nyimbo ambayo ilikuwa inafahamika kama Nyumba Kubwa, ndiyo ambayo ameweza kuimba Humo Vixen akiwa ni Hemedi PhD ama Modo akiwa ni Hemedi PhD. Sasa nyimbo yake imefanya vizuri kwa kiasi chake, mapokeo yamekuwa ni mazuri, mapokeo yamekuwa ni makubwa sana. Siku ya leo taarifa ambazo nimeweza kuzipokea ni kwamba yule aliyekuwa mpenzi ama mume wa Menina ameweza kufariki dunia. Watu wengi wameweza kutoa maneno ya kumpa moyo Menina katika msiba huo, wakiamini kwamba sisi sote tumezaliwa kuishi, lakini pale ambapo mmoja wetu anapata pigo, tuna haki ya kuweza kuichukua thamani yake na kuibeba kwa kuweza kumfariji na kumpa maneno ya pole yasiyoweza kuisha ambayo yataweza kumfanya aweze kurejea katika hali yake ya kawaida, ikizingatia Menina mpaka sasa ni mzazi ambaye tayari yupo na kiumbe ambacho ni kidogo ama mtoto mdogo tayari kwa ajili ya kuweza kuanza kumlea. Huyo mtoto anatakiwa kwenda shule, huyo mtoto anahitaji matunzo, anahitaji malezi. Sasa baba yake hayupo, inakuwaje? Ni moja kati ya pigo ambalo limemkumba mwanamke huyu. Anahitaji maneno ya busara, maneno ya kuweza kumtia moyo ili aweze kufanikisha katika azma yake ya kuweza kulidondosha chozi hili ili mambo mengine yaweze kuendelea. Karibu sana. Bado chanzo cha kifo cha mume wake hakijaweza kuwekwa bayana kuhusiana na nini ambacho moja kwa moja kimesababisha kifo cha mume wa Menina ambaye ni mwigizaji pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Tutakuwa watu wa kwanza kukupa habari zetu na taarifa mbalimbali kwa yote ambayo yatakuwa yanajiri.